Guys, welcome to my YouTube channel. Thank you for the support and for the returning subscriber. Thank you, thank you for coming back. Leo niko na kafran amazing. Ukiangalia hivi leo kwa line niko na furaha. Guess what? Nimepewa mazawadi. Na kwa hizo zawadi kuna simu. Na sio simu tu, iPhone. Sio simu tu, nasemaje? iPhone. Tuanze na kuona zawadi. Sasa tunafungua na nyinyi zawadi one by one mpaka tufikie iPhone. Alafu mbali na iPhone tuko na nani apendi hii? Nani apendi hii? Kila shakala anapenda hii. Haya, wacha nisonge karibu. Acha nikarie hapa. Hapa. Hapa nitakuwa sawa. Hii ndio tutamalizia. Hii ndio tutafungua, alafu tumalizie niwaonyeshe iPhone. Na sijapewa na madamu wangu, hapana, nimepewa kutoka shule. Leo tumefunga shule, hakuna tuition. Kama mkijua mtasumbuana na watoto wenyu hapo. Leo ni Tuesday. Kutoka sasa kuendelea mtasumbuana na watoto wenyu. Let us go tufungue tu zawadi. Tufungue tu zawadi. Ngoja. Usikuwe na haraka. Usikuwe na haraka. Usikuwe na haraka. Tulia. Usikuwe na haraka. One. Hii ni saa. Hii ni smart. Naenda kupiga nayo ruku huko kwetu. Si mnajua? Si mnajua? Si mnajua? Hii ni number 1. Number 2. Kikombe. Number 3. Ati vacuum bottle. Hii nayo ni gani? Vacuum bottle tena? Ati kifagio ya kikapu ya kikombe. Hebu tufungue tuone. Ni smart by the way, si mbaya. Ni mpya, msiseme ni vitu nimepewa zenye zimetumika. It's not new, ni new. Ni mpya. Hicho siwaamini. Na ingine hii hapa. Tumemaliza hii. Hii ni kama waliona masikio yangu ikiwa chafu wakanipea nioshe nayo masikio. Anyway, asante. Mbarikiwe. Kila kitu kenye ulijitolea ukaleta, Mungu akusaidie. Hizi nimepewa na hawa mama wale wenye nashughulikianga watoto wao. Nimewambia zimetoka shule, si nimepewa na boss wangu, hapana, zimetoka shule. Sasa kuna hii. It's a bag, it's a handbag, it's somehow good. Hii nitaibeba kuanzia kesho. Kama tutaenda Peti Mama, hii ndio nitapanga vitu zangu. It's good. Iko sawa? Ni kazuri lakini. Najua mtaanza kunidisappoint hapa lakini ni sawa. Sasa huwa nafikiria ni mapesa zipo ndani. Anyway, ni kazuri. Nimesabeba hivi. Nika hivi. Hebu ni maji nako nione vile nitapiga ruku hapo airport. Jamani, Mungu nipe matako sasa. Niko aje guys? I'm good. Haya, tulikuwa tuna test. Tumemaliza testing.
Hii ilikuwa imefunga bag. Hii bado inaweza kutusaidia kufanya harusi pale airport na mbaba wa kwangu. Sasa ananiangalia kutoka ndani, ni yeye, ni yeye. Ni yeye. Na mimi namwambia mbwa, hii ni mimi nifungue. Ndio hiyo. Kaneti kalikuwa kamebeba hiyo bag, kalikuwa kamefunga bag. And then kuna ingine hapa. Kuna ingine hapa. Sijui mbona hawa watu, mtu anaweza nunua kitu ya 5 bob, ndani akaiweka kwa hii karatasi smart. Ukienda kuireceive utafikiria ni kitu smart smart. Anyway, na sisi ni kupewa, sasa kupewa hatufai kulalamika. And then we have this. Tuko na hii. Tuko na hii. Ni vikombe za cupboards, yani vikombe za cupboards. Wewe na bwanako mnakunywa nayo chai hapo. Sasa mimi wameniletea twende tukakunywa na bwanangu. Hey, kama uko single na wewe ni mwanaume na una watch hii DM bana. Andika email direct tuambiane kitu ama hapo kwa comment section. Ni mbili. Ni mbili guys. Ndizo hizi. Ni mbili, yako na ya mbaba wako wako. Yaani ni yangu na ya mbaba wako wangu, wewe mwenye sijapata. Makubwa. Turudishe hapa. Sasa sijui tufungue hii ama nionyeshe simu kwanza. Nionyeshe simu kwanza ama tufungue hii. Hebu guess. Unaona ni kama kunaweza kuwa na pesa ngapi hapa ndani? Kunaweza kuwa na pesa ngapi hapa ndani? Huko ndani kunaweza kuwa na pesa ngapi? Hebu guess, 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 guess hapo kwa comment section before uendelee kuwatch mpaka mwisho. Just guess kunaweza kuwa na pesa ngapi hapa? Mimi naona kunaweza kuwa na kitu kama thao. Ama niache ndoto. Punch. Ama niache ndoto. Kai Mungu wangu, nisipate ni one. Unajua unaweza ukaweka 1 bob. Ah, tuna madharau kweli. Wewe umewahi pewa zawadi ya 10 bob ama 20 na ni wakati wa Ramadhani umefanya kazi mpaka mgongo ikasimama. Anyway, I think hii mwaka kweli, hii mwaka ni wangu. Hii mwaka kweli ni wangu. Nani ule mkisia ameimba aje? Omwaka oyo oro nebangire gose ng'aki gose ng'aki gose ebibe nakorire nangamire mwaka oyo ngotigande gose ng'aki mwaka oyo ngoriginde egasi mwaka oyo oro nangamire kweli nangamire. Nimeanza vizuri. I think Ramadhan nitapokea kupokea. Inshallah Mwenyezi Mungu zifungulie zikuze. Sasa hapa we are going to open this. We are going to open this. Eh? We are going to open this. Yes, kuna ngapi? Wapi mtu akuja ni anifanyie hivi, anipepete pepete, anipepete pepete, anipepete pepete. We. Sasa wacha tufungue. Isikuwe thao. Ikuwe 10,000 hivi, niache kazi niende nyumbani. We. Ah! Hebu kujeni msaidie kuona. 1 1 1 2 3 4 5. Ah! Thank you for watching. It's just a 50 bob.
But we thank God, hii ni credit ya hii mwezi. Kwa wale watu tunatumia credit, nikiongeza 20 hapa nimepata credit ya mwezi moja. So nitakuwa nimesave at least, and let us say kwa rate ya saa hii I think this is almost 2,000 flat. I thank God. I thank God for everything. Yeah. But for this thing, let me kaa chini. Na mwana mgongo. Guys, na mwana mgongo, I think ni kazi mingi. For this thing, hizi vitu like, okay, in my side napenda hii. In my side napenda hii. Hii ndo napenda in my side. I think hata wewe unapenda hii. But in my side hii sipendi. Sababu mimi ni Kemboi. Unajua leo naweza enda nikatupa takataka pale, nikapepwa hivyo hivyo ndivyo nimeenda nimeacha hizi takataka zote nimewaonyesha. You know, this thing easy. Mimi kama mtu Mkemboi hivi, hizi vitu huwa sisipendi, lakini ukipewa lazima uchukue. But huwa sisipendi. Mimi napenda pesa. Kwani ni pesa ndachiekea? But as a Kemboi, na bado sitaki mizigo. Cause I can't use money to transport vitu kama hizi. You know, like, anyway, acha tuachie hapo. Hiyo ni story ya another day. Thank you for watching, guys. Share. Na kama wewe hujawahi pewa kasawadi, usijione like wewe sio special. Mimi sipewangi zawadi na madam wangu. Aje nipea kitu. But I think leo ameonyeshwa shule mimi ni mtu wa muhimu. Imagine nimepewa zawadi shule lakini yeye hajanipea kitu. Yeye kitu amenipea ni hug. And then hizi zawadi nikipewa, zile maneno zimefuata kutoka nyuma, zimemuonyesha like I deserve something, eh? Zimemuonyesha I deserve something, eh? Ameambiwa niko very kind, na treat watoto vizuri, niko na kizungu mzuri, I don't know kizungu inatoka wapi. Napenda watoto na watreat vizuri, I'm kind. And then the teacher were like, this time mimi nimechange my mind, nitaleta Mkenya. Mwingine tena, mimi nimechange my mind because of you, nitaleta Mkenya. Mimi nimechange my mind because of you, nitaleta Mkenya. I was like, hata mimi nimeinua, kinaitwaje? Nimeinua kakitu, kajina ketu. Unaweza kuja uniambie kwa comment section tupostie picha tuone. Siwezi posti picha, of which nilichukua ka video nikipewa that hizi masawadi nikipewa shule nilichukua, but siwezi post. Kwa nini? Mimi ni Kemboi. Nimejaribu kuiedit ndio ni post, inaonyeshana jina ya shule. Na juu inaonyeshana jina ya shule, nikipost mimi ni Mkemboi nitaleta shida. So I need nafaa kuchunga kwenye nafanya na kwenye nafanya. Wenye wote mnaona na postingi picha nikiwa shule, siwezi post mahali kumeandikwa something yenye inaweza someka iseme kwenye niko. Mimi ni Mkemboi, maybe nafuatiliwa na boss wangu kwenye nilitoka. So that's why siwezi post anything about shule, anything about wenye wamenipea zawadi. Video niko nazo, mapicha niko nazo, but I can't post. Hata wafanyakazi wenye wamevaa uniform, mi siwezi vaa uniform. Unajua mi nikipewa uniform hiyo iko na rock, uniform ya shule hiyo iko na rock hapa, huenda nikajiposti nayo nitawauza, wataendewa wanilete. Unaona, that's why mi siwezi pewa uniform. Hata wale wenye wako hapo shule wenye tulikuwa na wao tukachukua picha na wao, I can't post it because ya rock itaniuza. So that's why siwezi wapostia. Thank you for watching, nawapenda. Tumefungua na nyinyi. Sasa shida ni hatuwezi share. Anyway.